Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa vizuri mashauri kwa mitandao ya kijamii. Tupo na B-Levo Buff ni Majumba, tupo na Baba Levo. Baba Levo bana, yeye ameamua kumpinga Diva the Boss na anasema kwamba yeye anasimama na Sheikh Abdulrazak. Yeye anakuambia hataki kusimama na Diva mfanyakazi mwenzie kutoka pale Wasafi FM. Yeye anasema kwamba yeye hataki kumwamini Diva licha kuwa Diva ameongea vitu vingi sana, ameelezea vitu vingi sana. Kina Mange Kimambi ameweza kumwonea huruma kipindi kile ambacho Mange Kimambi alikuwa akimcheka Diva kuolewa na yule mwanaume, alikuwa anamtukana kweli kweli, ikafikia mpaka hatua wakaanza kutukanana, wakaanza kuaibishana kwa sababu Mange alikuwa anamwambia ukweli. Lakini leo hii Diva the Boss mpaka imefikia hatua anamuita Mange Kimambi, asante sana dada yangu kwa kunishauri, na Mange Kimambi ameweza kumpa ofa ya milioni 2 mpaka 3 ili akafunguke yote yanayohusiana na hiyo ndoa yake yalikoanzia mpaka alikofikia kwa sasa. Sasa Baba Levo yeye bana, alichokifanya hapa kwenye page yake ya Instagram, yeye amekuja akapost na kusema kwamba mimi niko upande wa Sheikh, mimi niko upande wa Sheikh Abdulrazak, niko upande wa Sheikh Abdulrazak Salum, na hayuko upande wa Diva the Boss. Akaja akaweka emoji ya miwani akasema kwamba simwamini hata kidogo mwanamke wa kujiliza mitandaoni. Simwamini hata kidogo mwanamke wa kujiliza mitandaoni. Namjua dada yangu ana mdomo sana. Namjua dada yangu Diva the Boss ana mdomo sana. Nasimama na ustazi kwa sasa, nitakuwa upande wa ustazi kuanzia sasa. Mimi namjua dada yangu Diva the Boss ana mdomo kweli kweli. Wasa kwamba tunakujua bwana, hakuna kesi ya mwanamke na mwanaume ukakaa upande wa mwanamke. Asiyejua ni kwamba wewe ni mnyanyasaji wa wanawake. Hata Gigi alivyowekwa ndani ulikuwa upande wa Mojei. Hunaga jema, Uchebe na Shishi ulikuwa upande wa Uchebe. Wewe tunakujua ni mnyanyasaji wa wanawake, mpuzi wewe Baba Levo. Sasa mimi namsubiri Mange achague upande. Basi kwamba ungelinyamazia hili Baba Levo, sio vizuri kwa kweli unachokifanya. Demu wako alivyojiliza mtandaoni umsamehe, mbona ulimrudia? Mzee, acha kujisahau. Kwa sababu hivi ile mahali ya milioni 500 Sheikh Abdulrazak alitoaga shilingi ngapi kwenye ile milioni 500? Au ndo alikopeshwa? Basi kwamba utafukuzwa kazi. Diva ana nguvu hapo ofisini. Kumbuka alikuwa na mchamba Diamond kipindi alikuwa Clouds, leo ana kazi pale Wasafi. Endelea kujifanya unajua kuongea afu uje ufukuzwe kazi. Wasema kama Diva ameachana na Sheikh, mwambie Sheikh mie sina hawala, mchumba, mchepuko, bwana wala mme sina, nipo tayari nitoke naye muda wowote, nitampa anachokitaka. Wasema kwamba venye humwamini mkeo anavijilizaga mitandaoni, nahisi kila mtu anayejiliza mitandaoni ana tabia kama ya mkeo, si ndio? Wasema kwamba ni kweli kabisa, huyo dada ana mdomo sana. Nikikumbuka kipindi kile anamchamba Diamond kabla ya kuja hapo Wasafi, alimsiliba kweli kweli. Mwisho wa siku nakuja kushangaa Mondi kampa ajira pale Wasafi. Da, sema lile jamaa lina moyo safi kweli kweli Diamond. Wasema kwamba haya sawa Blue Chawa, hebu tupe ufafanuzi kidogo, ni biashara ama ndio ukweli? Wasema nimekuelewa, ogopa sana mtu anewahi polisi. Ndivyo ukimsikiliza kwa mbali unaweza ukamhurumia sana, lakini kila nikisogelea aina yake ya maisha nagundua kuwa kaka Abduli kaumwa sikio. Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea cha mchongo. Mwambie Diva niko mlangoni na subiri atoe kitanda twende zetu. Wasi kwamba sio shade, mimi niko upande wa mganga, maana we nawe. Wasi kwamba du, kweli bando langu leo linaenda kihalali kabisa. Mwenye akili hakuelewa kama una namba ya Sheikh, mwambie asijibu chochote mtandaoni. Wasema hatimaye mshauri wa mapenzi ya watu naye pia leo yamemkuta mgongoni, ameshindwa kujikuna. Jamani, anahitaji alipe pesa ndo aweze kujikuna. Unahangaika kupata mtoto, njoo upate. Diva the Boss anasema kwamba mpaka mimba yake ilitoka kwa sababu ya huyu mwanaume. Alimpiga mpaka mimba ikatoka, akaenda kulazwa hospitalini. Mwanaume hana huruma huyu. Ustadhi leo katuonyesha house tour na wamechinja mbuzi, watu wanaenjoy in a restored voice. Hata mimi nasimama na Sheikh Doctor wa mapenzi, kweli mganga hajigangi. Wasa kwamba mambo ni yapendayo ndo haya mimi sasa. Yaani Insta ikikaa hivi Kwangu inakuwaga ni burudani sana, inakuwaga ni pambe. Diva anajifanyaga ni mtaalamu wa mapenzi, amekomeshwa kabisa na mganga. Mganga amejua kutufurahisha sana. Sasa Baba Levo mwache bana, mwache Diva wa watu, unamchanganya mwenzio huko. Mwache, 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 tunakuomba umwache. Umwache, umwache tena. Mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo hapa nasema kwamba Baba Levo amwache Diva, huyu ni mfanyakazi mwenzie. Kwa hiyo unapozidi kumwongea, kumtukana, kumnanga hivyo inakuwa haipendezi. Achana naye tu, yote yaliyotokea yameshatokea. Kila mmoja aendelee na maisha yake, kila mmoja aendelee na maisha yake. Unasema kwamba Diva ameachwa, Diva ameachwa kweli. Maisha yamefika, maisha yamefika, mambo yameanza upya. Tuendelee kuangalia movie inaishia wapi, tuangalie hii movie inaishia wapi. Wanasema kwamba jamani, Diva na Baba Levo wote ni wafanyakazi wa kampuni moja, sio vizuri, sio vizuri. Inabidi mkae chini, msaidie mwenzenu Diva the Boss. Anayopitia ni mengi sana, anapitia mazito sana. Unaweza kuona ni kawaida Baba Levo, lakini anaumia sana huyu mwenzenu. Jitahidini basi muweze kumsaidia aweze kuwa sawa. Kwamba aweze kuwa sawa, wajitahidi sana, wamshauri wafanye nini ila aweze kuwa sawa. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Basi kwamba haina shida lakini haina shida jamani, kwani shida Sasa kwamba jamani, mpenzi wangu na mimi aliniacha hivi hivi kama Diva ambavyo ameachwa, lakini mimi tuligawana vitu, sikutaka aende aniache mimi niko bila bila, lakini kwa sasa naona maisha yangu yanaendelea vizuri. Diva nawe pia kuwa imara, mambo ndo yalivyo kwenye mahusiano ya sasa. Hamna mapenzi ya kweli, mapenzi ya mkataba, mapenzi ya dhati yamekwisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani kwa mtaka kucheza hapo, lakini kama ni yako ya kwanza kwenye channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.